Kwa majina naitwa Jose Amlani Isa. Kwa sasa hivi nipo Kondoa. Nimeweza kutoka jana Njombe, nimefika Kondoa. Na lengo langu lililonileta hapa Kondoa ni kumtafuta mzazi wangu ambaye anaitwa Amlani Isa. Umeona sasa mpaka hapa nilipo hapa ninavyozungumza hivi, nipo kwenye mahangaiko makubwa sana. Na ninavyoongea hivi kwa kweli napitia changamoto kubwa sana. Ilikuwa ni mwaka 97. Babangu na mamangu walikuwa na hizi Mbezi shule. Umeona, na mpaka sasa hivi hapa hiyo 97 kwanza mamangu aliweza kurudi nyumbani, babangu aliweza kubaki pale pale, lakini mamangu alitoka na ujauzito ambao ni mimi. Kwa wakati ule mamangu hakuweza kufanikiwa kurudi Dar es Salaam, ila baba ndo akawa wamepotezana vile. Nikaja nikazaliwa, kiukweli nimeishi kwenye mazingira magumu sana. Nimelelewa na bibi, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Natoka nasoma, kiukweli yani nilikuwa namsumbua sana mamangu, nahitaji kuwa na babangu. Umeona, na kwa bahati mbaya tena na au nzuri mamangu aliweza kuolewa. Kwa hiyo yani maisha yangu yalikuwa magumu sana. Umeona, hadi ninavyoongea hivi hapa kiukweli yani ninateseka, sio kidogo. Umeona, na ilivyotokea vile kushindwa kurudi Dar es Salaam mamangu, basi mimi niliweza kuendelea kupambana, kuhangaika. Umeona, badala ya kukaa na mama chini kuongea naye vizuri, umeona, akaweza kunielekeza, mama, babako wewe alisema anatokea wapi Kondoa. Nikasema mama, kweli? Akanambia ndio. Nikasema mama, mimi natoka naenda kumtafuta babangu. Umeona, yani kiukweli babangu mimi nampenda, nampenda japo sijai muona na natamani kumuona sana. Umeona, yani natamani sana kumuona, hata ndugu, hata shangazi tu. Umeona, yani natamani sana, na hapa napoongea yani kiukweli najisikia vibaya sana mpaka siku ya leo sijaweza kumuona babangu, na miaka hii ambayo niliopo ni zaidi ya miaka 20, na kiukweli najisikia vibaya sana. Umeona, yani najisikia vibaya vibaya vibaya.
Ni kitu gani hasa kinakufanya umpende zaidi babako, kwa sababu ingali hujamuona takriban miaka 25 sasa, na ukimuona utajuaje kwamba ndiye baba yako wakati hukuwahi kumuona toka awali?
Kiukweli kipindi naishi na mamangu niliweza kulelewa na bibi, nikaja kuishi na babangu mdogo. Yaani kwa mazingira ambayo niliyokuwa naishi yalikuwa ni mazingira magumu kidogo. Umeona, sasa vile nilivyokuwa naona wadogo zangu wanavyopendwa na baba zao, na vile tu moyo wangu yani ulikuwa na uhitaji sana kumuona babangu. Umeona, yani hadi leo nilikuwa nakaa nalia peke yangu, yani vile natamani kumuona. Mimi hata yani nikimuona kwa sura tu mimi nitafurahi. Na kingine kama ulivyoniuliza kuwa babangu sijai muona. Kiukweli baada, unajua saa hizi ni utandawazi, baada ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kupekua pekua, niweze kuziona picha za babangu na kunithibitishia, niliweza kuonana na mama, nikamuelekeza, akasema bwana huyu ni yeye mwenyewe. Umeona, japo ilikuwa ni muda mrefu lakini ni yeye mwenyewe. Lakini najua mamangu hawezi kukosea, yule alikuwa ni mume wake na walikaa kwa kipindi kifupi. Natumaini ni Mungu ambaye ameweza kunipa nguvu mpaka nikafika Kondoa, nimeweza kufika Kondoa. Umeona, bahati nzuri na mbaya nikakutana na watu, umeona, ambao wameweza kunisaidia, umeona, kunihifadhi na nikaishi nao vizuri. Hapa naongea ni naumia jamani, naombeni msaada, naombeni mnisaidie. Umeona, najua kuna ndugu zake, kuna marafiki zake. Sidhani kama kutakuwa hakuna hata aina yoyote ya rafiki yake yoyote ambayo yupo Kondoa na akaweza kunisaidia. Mimi naombeni mnisaidie. Nimefika hapa, sielewi niende wapi, sielewi nifanyaje. Umeona, lakini mimi najua ni Mungu tu anayenisaidia. Yaani kwa shida nilionayo naomba yani ndisuha, yani ndisuha nditange. Yani ndisuha mnditange. Ndiweze yani ndimuone baba wanene. Uelewa? Yani ndisuha msaada, nditange kabisa. Maana yake yani ndikuelewa kila mtu ipitia magumu. Kwa ndisuha mditange.